Kulingana na mwenyekiti wa taasisi hiyo Erick Mungai, amesema ipo haja ya kiongozi wa taifa kushirikiana nao ili watembee pamoja na kusafisha taifa hili. Mwenyekiti huyo akitoa mfano wa taifa la Rwanda na kusema nchi hiyo inafaa kuigwa kwani kila mwezi wametenga siku moja ya mazingira inawaleta pamoja rais na wananchi wa taifa hilo.
Tulichukua muda na muda chache sana kuchukua ile taka tulipata njiani tukija hapa, na nyote mliona ile mlima ya taka ilikuwa pale, na tulichukua tu nafikiri hata ni 1 hour peke yake, na tukachukua, wakahesabu ni mifuko 250, no, 225. Wakipima walisema hiyo taka ilikuwa kilo 1200. Tukifikiria hivyo na tujue pahali sisi sote tunapolala, hakuna mtu anaweza kunywa maji alafu atupe hiyo kitu hata chini ya kitanda yake. Kuna hii nchi ya Rwanda, wanachukua siku moja Rwanda kila mwezi, na kila mtu kutoka kwa Rais Kagame mwenyewe wanaenda nje, wanaanza kuchukua taka. Kama tunaweza fanya hivyo in 1 hour, ndugu zanguni, je, tukichukua siku moja every month kuchukua taka kama hiyo, si tutakuwa tukikaa pahali ambaye hata sisi tutajivunia ama namna gani? In fact, naomba tafadhali Rais William Ruto, namuomba tafadhali akuje kwetu, atuite kama watu wa NEMA, tuko tayari kusaidiana na yeye tufanye hii clean up day, one day only per month. Tafadhali, tuko tayari.
Akitaja sheria za zamani na kukosa ufuatiliaji sahihi unaochangiwa na puuzo ya wananchi ndio unaosababisha ongezeko la taka taka nchini.
Unajua plastic inaweza kuwa recycled. Hata tumeona pale kuna watu wanatengeneza fencing posts out of plastic. Kuna vitu ambaye zinaweza tengenezwa from this plastic, lakini tukiitupa ndio inakuwa shida. Unajua ukitengeneza kama fencing post haiwezi kulwa na mchwa. Hiyo ni kitu ambaye itakaakaa, and then you will have saved even hata kama ni mti moja, one tree you can save by recycling plastic. Unajua sheria za kutupa takataka ni za zamani sana, si kitu ati imeanza saa hii. What is lacking is enforcement. Enforcement and the will of the people to do the right thing. Kama vile nilisema, ukiwa kwako nyumbani huwezi tupa taka ovyo ovyo nyumbani kwako. Mbona tunatupa tukiwa hapo nje?